Tathmini vizuri, lazima tuchukue hatua. Mambo haya kwamba mapato yako mengi sana ndani ya hifadhi na yakusanywi vizuri ni hoja ambayo inazungumzwa kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka. Tutarudi hapa tusipokuwa makini, mwaka kesho tena tutazungumza tunafuatilia huko ndani ya hifadhi. Mwaka juzi tumezungumza tunafuatilia ndani ya hifadhi. Mwaka 2021 tumezungumza tunafuatilia ndani ya hifadhi. Sasa ni lini tutafuatilia? Ni lini jambo hili litakamilika? Mimi hii ndio rai yangu kubwa mheshimiwa. Ni fedheha sana, ni aibu. Kwa mimi niwaombe, lazima umakini uwepo katika usimamizi wa fedha zetu, katika usimamizi wa maendeleo ya hapa. Haya, miradi mingine imeenda, pesa imeenda ambayo ukiangalia ile nani iliyowekwa mwanzoni, ile survey. Kwa mfano nilienda mradi wa Merenga, milioni 449 ilienda pale. Tukiwa na diwani mpaka wananchi na wale viongozi wanasema DP zilizotakiwa kuwepo pale zilizowekwa ni chache, wanahoji kwa nini? Kwa mheshimiwa mwenyekiti, mimi niombe sana, eneo hili la usimamizi wa miradi ya maendeleo lazima tuliwekee umakini mkubwa sana, umakini mkubwa. Mimi nimekutana na wananchi wanazungumza sana, mpaka unahoji, je, ubora huu unaweza ukawepo? Na kama hata tukitaka ushahidi upo, na nitawaleta hao watu. Kwa mfano mradi ule wa ujenzi wa shule ya msingi ambayo imekamilika hapa Muungano, watu wanazungumza mambo ambayo ni aibu. Mwisho wa siku hawa wananchi watakosa imani na viongozi, watakosa imani na serikali yao. Ukiona pale jinsi sementi zilivyokuwa zinasombwa, jinsi ambavyo nondo zilisombwa pale, mbao zilivyohamishwa, ni vitu ambavyo vinaleta fedheha, ni vitu ambavyo vinatuaibisha mheshimiwa mwenyekiti. Ukienda miradi mingi mambo kama haya yalifanyika. Mheshimiwa diwani pale Nagusi ni shahidi jinsi ambavyo mradi ule ulitaka kuhujumiwa na mpaka hatua alizichukua yeye mwenyewe. Haya, mradi wa Morotonga, nani ajui Morotonga sekondari, jinsi ambavyo mpaka watu waligawa nondo, sementi, mabati humo, na mpaka leo hamna mtu amechukuliwa hatua. Sasa tunarudi na kusema kwamba pesa haikutosha. Hapana. Rais Dr. Samia mwaka 2022 pale Musoma, siku ya tarehe 6 alisema, tarehe 6 Februari alisema iko shida katika mkoa wa Mara kwenye utekelezaji wa miradi. Nasema uongo kweli? Alisema iko shida kwenye usimamizi wa miradi na iko shida kwenye viongozi katika kusimamia miradi ya maendeleo. Anasema pesa inakuja nyingi, lakini mkoa huu wa Mara una namna mbaya ya kusimamia miradi. Na alisema, nimnukuru, nitakuja kuwaaibisha. Uongo kweli wale mliomsikiliza? Alisema nitakuja kuwasema kwa wananchi. Hakusema kauli hiyo. Sasa ndugu zangu, mimi siko tayari kuja kusemwa na rais kwamba wewe kama mbunge mbona hukuwasilisha hili, mbona hukusema hili, mbona hukuwasilisha hili. Sasa mimi nachukua nafasi yangu kuwakumbusha na kusema tena, pesa inapoenda kwenye miradi hii iende itumike sawa sawa. Wako watu ambao tunajua si waaminifu, wako viongozi, wako watumishi ambao hawatosheki na mishahara yao. Sasa hawa hatuwezi kuwavumilia mheshimiwa mwenyekiti, na wanaweza kuturudisha nyuma sana katika maendeleo ya wilaya yetu. Ukiangalia barabara, nyewe wote ni mashahidi. Ilikuwa mwaka 2022 mwezi wa 8 amekuja hapa naibu waziri wa ujenzi Geoffrey Kasekenya, amekuja hapa kusimama pale Bwalo, wananchi wanamfuata, wanapiga makelele na tukasukumwa pale, watu wanataka kumkaba, tukaonekana tunataka kukabwa pale na wananchi wanasema barabara gani hii, barabara gani hii? Barabara sasa hivi imejazwa kokoto tupu, kokoto kila mahali. Maana yake ni nini? Ujenzi wa miradi wakati mwingine, mheshimiwa mwenyekiti, uangalizi wa makini haupo. Kwa hiyo pia niombe sana serikali ya wilaya iangalie kwa haraka iwezekanavyo miradi ambayo pesa imetoka ikamilike. Nyie mnaelewa hata ule mradi wa Nyamitita niliozungumzia juzi ni mradi wa siku nyingi mno. Sasa haukamiliki, pesa inaongezwa. Juzi imetolewa milioni 503. Sipoangalia tena hii itasemekana haitoshi, imeisha, si kuna nini, tuanze kuomba pesa nyingine. Haya mambo wananchi wanayaona, na niwaambie ndugu zangu, nimeenda huko mheshimiwa mwenyekiti nikifanya mikutano, wananchi wanasema mambo mabaya, wanasema maneno mabaya kwelikweli, wanahoji. Ni vitu ambavyo hata kwa common sense vinaonekana. Wananchi wamebadilika kuwa kama vile ndio wabunge wa maeneo hayo, wamebadilika kuwa kama ndio madiwani wa maeneo hayo.
Wanaeleza matatizo mengi ambayo ukiona wakati fulani unaweza ukasema labda madiwani wamefunga midomo yao, wameweka kufuli, wabunge wameweka midomo yao kufuli. Sasa mimi siko tayari wananchi kufanya kazi ambayo mimi napaswa kuifanya. Mimi nitafanya kazi hiyo na niwaombe wenzangu wote tufanye kazi kwa umahiri mkubwa sana. Serengeti oye! Na tunaposema hili isionekane kwamba ni jambo la kukosoa au tuna exaggerate tu. No, jambo hili ni la kweli. Mimi nimejaribu kuangalia bajeti ya Arusha jiji, pamoja na kwamba ni mji mkubwa tu wa kibiashara, over 45% ya mapato yao yanatokana na utalii. Niliangalia wakati wamekuja kwa kamati yetu pale, mapato yao wakipresent kwa miaka mitatu walikuwa wana bilioni 15, bilioni 16, bilioni 18. Na sasa ukitafuta kwamba zaidi ya asilimia 45 yanatokana na utalii, na ule utalii wa Arusha kwa kiasi kubwa uko connected na hifadhi ya Serengeti. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Hata mlipoenda ndugu yangu rafiki yangu Mwita afisa mipango, mlipoenda kufuatilia wale watu wanaotoa huduma ndani ya hifadhi, waliwaambia wanalipa wapi? Arusha. Kwa hiyo kumbe yale mabilioni mengi wanayokusanya Arusha ni pesa za hapa. Kwa hiyo yawezekana Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anatufungua macho. Kwa hiyo tunapaswa tuchukue hatua, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na jambo hili linahitaji tu commitment. Na mimi na hofu sana juu ya commitment hii. Kama hatuwezi tukajua tu hata maduka ya dawa vijijini ziko bucha ngapi, nina doubt kwamba commitment yetu iko wapi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuko na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, kwa nini hawa wasitumike pia kutusaidia kutafiti kwa mwaka mzima ili tupate kujua kwa usahihi kabisa kwamba chanzo hiki kinaweza kikaingiza kiasi hiki cha fedha.